Hapo ndani naonyesha record hapa. Tumalize.
Katika jamii, ni jirani yako, ni kakako, ni dadako, tafadhali mkumbatie, msaidie asimame tena, maana kile ni kipindi kigumu. Siku moja nimeitiwa mjane baada ya zile siku za Waislamu kukaa ndani. Huyo mama alipotoka, alitoka akiokota matakataka barabarani kwa mapipa. Alikuwa yuko karibu sana na mume wake, lakini baada ya zile siku zimeisha, mwazita siku za eda, ile siku ametoka, alitoka akaenda kuokota matakataka. Nikaitwa, "Prudence, njoo." Nikaketi na yule mama, nikamwambia, "Niangalie, mimi pia ni mjane kama wewe." Tena yeye umri wake ulikuwa umevuta. Akaniangalia, akalia sana, na akapata nguvu, akapata sababu ya kusimama tena na kusonga mbele. Kuwa rahisi. Kuna mwimbaji ameimba akasema, haijawa rahisi kufika hapa nimefika, imegharimu Mungu na Mungu peke yake. Maana ujane unapokupata unaonekana ni kama unanuka katika jamii. Kweli ama urongo? Ujane unapokupata wewe mwenyewe unaogopa watu, hata uliowazoea marafiki zako. Kweli ama urongo? Ujane unapokupata unakaa ni kama umevuliwa nguo, niangalieni. Kweli ama urongo? Na ndio maana vuguvugu hili la Hopes and Dreams tumeanzisha ili kuweza kuwatetea mjane na yatima na wale walio na ulemavu. Ni kwa sababu unapofiwa umepungukiwa na kiungo kimoja. Kweli ama urongo? Kwa hivyo kazi hii tunapoingia mahali lazima tufike mahali serikali iko. Ndio maana mmesikia tumesema tulianzia na kwa County Commissioner. Tulibisha mlango na milango ikafunguka. Popote alipo County Commissioner wetu wa Mombasa, Mungu ambariki na amtende mema na ambariki pia mke wake. Ni kwa sababu ukimuona mwanaume ametengenezeka, nyuma yake ama kando yake ama ubavuni mwake kuna mwanamke. Mungu ambariki.
Unauliza vipi? Mjane si ati ana jina hapa, lakini nitakuuliza tu maswali ambayo hautaweza kunijibu na nitajua wewe sio mjane. Niliona wakati ambapo kiongozi wetu kutoka Kilifi alizungumzia swala la single mother na mjane, kidogo kukakuwa na tashwishi, si ndio? Kwa sababu gani kulikuwa na hilo shida? Hata mimi huwa nasema single mother na mjane ni watu wawili tofauti kabisa, si ni kweli? Na kwa hivyo kama uko hapa siku ya leo na wewe ni single mother, tunakupenda, lakini wewe ni tofauti kabisa na mjane. Na ndiposa nimesema sitaweza kukuwa na muda wa kushiriki yale mambo ambayo tunafanya na wajane, kwa sababu group ambayo tulitaka kukutana nayo leo sio ile group iko hapa. Kwa hivyo hakuna vile tutasema tunafanya hii miradi na wajane, lakini kikundi ambacho kimekuja leo, ole wetu, sio cha wajane. Kuna mambo hatutaweza kuzungumza. Na umeona wenzetu kutoka Ombudsman hawajachukua maswali. Prudence yuko hapa, atakwambia kila mkutano tukifanya tunaweka meza nje, tunakuwa na ombudsman, tunakuwa na mawakili wa kuchukua kesi za wajane ili tukazipeleke kotini tukishikana na FIDA ili wajane wakapate huduma zisizo na malipo. Sasa tutafanyaje tukiwa tumechanganyika? Itawezekana? Na ndiposa dunia ilitenga siku ya wanawake wote Machi tarehe 8 na ikatenga siku ya kina mama wajane tarehe 23 mwezi wa 6. Kama vile tunasherehekea wamama mwezi wa 3 wote, wakiwa mama wote wa wajane, wawe single, wawe wameolewa, tunawasherehekea wote kwa pamoja, si ni kweli? Kisha tarehe ama mwezi huu wa 6, tarehe yoyote ile mnayochagua, tafadhali tukiwa tunashughulikia mambo ya kina mama wajane, wapatieni fursa, wamelia ya kutosha, wapatieni fursa wakahudumiwe kama kina mama wajane. Nilitangulia kuambia mimi sio mwanasiasa. Ukingoja nikuambie mimi nakupatia soda, mimi nakupatia pesa, mimi nakupea nini. Mimi naitwa Dianah Kamande, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwanzilishi wa shirika la kina mama wajane. Sawa sawa? Nataka tutofautishe. Kuna tofauti ya mwanasiasa, kuna kile anataka na utamuona tena baada ya miaka 5 ama miaka 4, si ndio? Tofauti yangu na mwanasiasa ni kwamba tunapoanzia Kuja mashinani nitahakikisha hicho kikundi kimesimama. Sawa sawa. Jambo la pili, kama shirika la Come Together Widows tunafanya kazi na kina mama wajane, sio mtu mmoja. Tunafanya kazi na kina mama wajane wakiwa kwa vikundi. Wangapi hapa wako kwa vikundi vya wajane? Sasa umeelewa kwa nini ninasema tunazungumza na kikundi ambacho hatukutarajia? Sababu kama mko kwa makundi, serikali yenyewe inafanya kazi na youth kama kikundi, si ni kweli? Vijana wanaambiwa waende wajiandikishe ili waweze kupokea pesa za vijana za kufanya biashara, si ni kweli? Kina mama wanaambiwa wajisajili ili wachukue ile loan ya Uwezo Fund na mkachukue pesa ya Women Enterprise Fund, si ni kweli? Mmesikia hivyo serikali ikisema hivyo? Sisi kama shirika ambalo si la serikali na hatuna mikakati. Unajua serikali iko very organized. Serikali inaanzia chini kwa sub chief, inaenda kwa chief, inaenda ikienda huko juu. Sawa sawa. Sisi hatujakuwa na hiyo kukuwa organized kama serikali kabisa, lakini tumejaribu kukuwa organized. So njia yetu rahisi ya kufanya kazi, lazima muwe kwa makundi kama kina mama wajane. Tumeelewana? So tukitoka hapa, kama wewe ni mama mjane na ulikuja na hauko kwa kikundi, jiunge na kikundi ili tukaweza kujua sasa vile tutafanya kazi pamoja. Jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia, najua nimemaliza dakika zangu 5, lakini acha niseme hivi. Ukiendelea kuongea, mimi naendelea kuongea na sina shida, sitashindwa kusikia.
Unasema?
Haya, nikimaliza kuongea mtaniambia, alafu niendelee, si ndio? Haya, sawa. Jambo lingine, kuna jambo ambalo wajane huwa wanaambiwa na wanalichukulia na unapata hata wamekasirika, ya kwamba twende mkutano wa wajane mtasaidia, mtafanywa nini?
Hebu kama International Widows Day umetoa? Hata list ya CTU. Hiyo sirudishe tu.
Wangapi waliambiwa hivyo? Wangapi waliambiwa watasaidiwa?
Wangapi?
Unaweza acha.
Wangapi waliambiwa watasaidiwa?
Wangapi kwa ishara ya mkono?
Eh?
Haya, uliambiwa utasaidiwa na nani?
Unaweza acha alafu Prudence mwenyewe akuje nazo.
Uliambiwa utasaidiwa na nani?
Haya, mimi mwenye umeambiwa nitakusaidia, mimi pia nilifiwa nikiwa na miaka 29.
Wallahi. Ambia Boaz akuje atoe.
Nikaachwa na watoto wadogo kama wewe. Nani alikwambia mimi nakusaidia? Na mimi na wewe nani anataka kusaidiwa? Labda uliachwa na watoto wakubwa, mimi niliachwa na wangu wakiwa nasari. Kwa hivyo lazima tuelewane na ujumbe ambao unaenda mashinani, sawa sawa. Ujumbe ni kwamba kina mama wajane washirikiane ili waweze kujisaidia wenyewe kwa makundi yao. Tunaelewana? Niliwaambia mimi huongea ukweli kwa sababu ukweli hata ukiubatiza utabaki kuwa, na mimi sio mwanasiasa. Tunaelewana? Kwa hivyo wakati tunakosa kuambiana ukweli, mtaanzisha vikundi na vikundi havitaendelea. Sawa sawa? Mtakosana. Tunaelewana? Najua akili sasa zimeenda nje kwa sababu yule ambaye anasema mwanasiasa ameingia, lakini ni sawa, nitampatia kipaza sauti wakati anaingia. Sawa sawa. Na kwa hivyo, kwa sababu hiyo session imegeuka sasa imekuwa ya siasa, mimi nitapeana kipaza sauti kwa MC ili siku nyingine nitakuja tuwasiliane mambo ya wajane. Kama mmejiunga makundi ya wajane, tutazungumza na Prudence. Prudence atawapea namba yetu, tutakuja mashinani kwa makundi yenu madogo madogo. Asanteni.
Tuwe na vikundi vyetu. Wale wametoka Kisauni, mushikane pamoja, wajane wa ya Kisauni. Nikija Kisauni najua naja kuona wajane wa Kisauni, na waletea mradi wenu kama wajane wa Kisauni, na muelewane, mpendane. Tunaelewana kina mama? Nyinyi ni wajane, mna mtihani nyinyi nyote. Muelewane, mpendane, msikosane kwa kile kidogo ambacho kitakuja. Naomba mkipalilie na furaha, mkipalilie na upendo, kiweze kuinuka, kiwainue, muweze kulea watoto wenu. Na mimi leo hapa nitaacha mapeni ya kuweza kufungulia nyinyi zile grupu zenu za wajane, niende nikachukua certificate pale, ili Mama Zamzam nikija na pesa ngapi nihakikishe na walipia nyinyi pesa ngapi. Kina mama oye! Kina mama oye! Mko tayari kwa hayo ya Zinazokuja nianze kuwapa nyinyi wajane. Najua kuna wengi wameapply katika vikundi vingine ile last financial year na ile imepita. Najua pengine wiki ijayo hizo pesa zitakuja.